Ili roho ikuzoee na itembee na wewe, inabidi uizungumze sana, invoke it.
For spirit to move with you, you need to invoke, mchochee.
Sawa, unaisema sana, unaielezea sana, unaitamka sana, unaiongea sana.
You speak a lot about it. You speak about it.
You are creating an environment for that spirit to know for sure this person
Unatengeneza mazingira wa huyo roho kuelewa kwamba huyu mtu
is attracting us, is calling me.
ananikaribisha.
Naomba tufungue kitabu cha ule waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana.
The first letter of John, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Baada ya kumjua Roho Mtakatifu, inabidi kuzijua kazi zake. Roho Mtakatifu ana kazi kama saba. But today I will speak only two. Kutumia mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutumia mstari. Ya kwanza kabisa, kazi kuu ya Roho Mtakatifu, bring the presence of God in our life.
The great work of the Holy Spirit ni kuleta uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
That's the first work.
Hiyo ni kazi ya kwanza.
When Holy Spirit is released into you, akiachiliwa kwako, sawa, ana bring ile presence. That's why he live with us. Ndio maana anakaa na maana yake Mungu hajataka kukaa mbali na sisi. Baada ya kumpokea Yesu, anaachia Roho wake ili Mungu akae karibu na sisi. Roho Mtakatifu anakaa karibu, ile presence yake anakaa na sisi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But we understand that there is a spirit upon us and there is a spirit within us.
Tunaelewa kwamba yuko Roho juu yetu na yuko Roho aliyeko ndani yetu.
The spirit upon us is the anointing that can be released during service.
Roho aliyoko juu yetu ni mafuta ambayo inaweza ikaachiliwa katika ibada, lakini Roho aliyoko ndani yetu ni mafuta ambayo yapo ndani yetu milele kuufunua au kuleta uwepo wa Mungu katikati yetu, kukaa katikati yetu siku zote, kutushauri, kutufariji, kutufundisha.
But the spirit within us is the anointing that is permanently released by God to reveal or to bring His presence in our midst, to live with us always, to counsel us, to console, to teach. It's not speaking about the spirit upon.
Haituongelei Roho aliyoko juu yetu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anazungumza roho aliyoko ndani yetu, mafuta ambayo yako ndani yetu.
It's speaking about the Spirit, the anointing
The spirit that you inquire through your prayer and meditating the word of God.
which is within us.
Ile roho ambayo unaipata kwenye maombi. So some people,
Kwa hiyo baadhi ya watu
because of the lack of knowledge,
kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu
they take anointing oil
wanachukua mafuta ya upako
as the anointing oil compared to these verses here, and they say we are not allowed to use the anointed oil nowadays,
kulingana na huu mstari na wakasema haturuhusiwi kutumia mafuta ya upako siku hizi because
kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yetu atufundishe.
the Holy Spirit is the one who will teach us.
Alivyosema kwamba atawafundisheni njia zote.
When it was written that he will teach us all the ways,
Without understanding that anointing oil inayowekwa juu yetu
bila kuelewa kwamba mafuta ya upako inayowekwa juu yetu sio kwa sababu ya kutufundisha.
sio kwa sababu ya kutufundisha, ila ni ishara that you have encountered
It is a sign kwamba tumekutana kiungu
a man of God
na mtu wa Mungu, or a spiritual thing.
au jambo la rohoni. Hallelujah. And that sign is given to you.
Amen. Na hiyo ishara umepewa.
But it's nothing. Yani hayana kitu chochote. Ni ishara tu kwamba let me put, niweke ishara. Mungu na ionekane kwamba kuna kitu nimepokea. Lakini kama hayana neno la kusemea, kama hujatamka chochote kwenye mafuta, haiwezi kana chochote. Has no impact if there is no way, if they are not accompanied by words from the mouth of man of God. So what we believe, we believe the word that is released by the man of God, accompanied by that anointing, it works for you.
Tunachokiamini, tunaamini neno lililoachiliwa na mtu kuambatana na hayo mafuta itafanya kazi.
Kwa hiyo huu mstari inamaanisha kama kwamba tuwekewe mafuta basi, na anaposema atawafundisheni, basi tutoke kwa wachungaji tukae nyumbani, hatufundishe kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu.
That's why this verse, it means, so if this is the case, then we should also leave the pastors and we don't go to church, we just stay at home.
Ngoja tuusome tena ili niwaeleze jinsi tunavyochanganya kanisa.
Let's read.
Haleluya.
Amen. Amen.
Anasemaje?
Nanyi Mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Ukiangalia mstari utajikuta kabisa, yani hauhusiani na mafuta, wanasema mafuta ya upako. Na kama tunakataa tuseme mafuta, tusitumie mafuta sasa hivi kwa ajili ya kutumia mstari hapa. Unanisikia?
Amen.
Unanisikia wana wa Mungu?
Amen.
Basi si ametuambia tusikubali kufundishwa na mtu yoyote. Tusiende kwa wachungaji wala mitume wala walimu wa Biblia watufundishe. Si ameshasema atatufundisha? Kwa nini hapa hatujakataa? So there are some issues in the church, contradiction fulani zipo. Simaanishi kwamba kutumia mafuta ni lazima. Kuna watu wamepewa kutumia, lakini nimekuambia hayana nguvu yoyote if they are not accompanied by words of mouth from man of God. Nataka kwanza tutoke kwenye mstari ambao watu wanaodanganyia.
Amen.
God knows that sometimes we come in the church.
Mungu anajua ya kwamba wakati mwingine tunakuja kanisani,
Sometimes we are in the gathering.
mwingine tuko katika kusanyiko kweli.
Is it okay? Then after gathering,
Baada ya kusanyiko,
sometimes tunaenda kila mmoja kwenye shughuli zake.
wakati mwingine everybody goes to their own way.
Kila mmoja anaenda njia zake. Anaenda kupambana maisha yake mwenyewe.
Everybody goes to their own way. They go to their lives independently.
Hallelujah. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa anapoenda kupambana maisha yake mwenyewe,
As they go in their lives independently, God is not ready to say that
Mungu hayuko tayari aseme kwamba anamwatamia kama anavyomwatamia mtu anapokuja madhabahuni hapo, mtumishi wa Mungu.
He hovers upon somebody
Alitupa Roho Mtakatifu kama msaidizi wakati tukiwa karibu, tukiwa wote, na wakati tukiwa mwenyewe, akuelekeze namna ya kumanage maisha yako.
He gives them the Holy Spirit as a help when we are together and when you are alone, to guide you the way to manage your life.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakatokea watu wengine
Then there came up other people,
wakawa na walaghai wa Kristo
and they were deceiving Christians at that time.
kipindi hicho, wanawaeleza vitu vingine, azungumza yale mafuta, anazungumza vitu vingine, wanawalaghai, wanawavuta kwa njia ambayo sio ya Mungu, kwa njia ambayo sio za Bwana.
They were teaching them different things and deceiving them in ways that are not God's ways.
Remember, kanisa hapa lilikuwa linapigwa vita, na hapa kuna Masadukayo na Mafarisayo, kuna wengine wakawa wanafundisha uongo kinyume na njia ya kweli ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Remember, the church was being opposed. There were the Sadducees, the Pharisees, teaching wrong things.
Ndio Yohana akawaambia yale mafuta mliyopokea, akimaanisha the power of Holy Spirit that you receive, ile Roho Mtakatifu mliyempokea ambaye yuko ndani yetu, anafanisha na mafuta.
So John told them, meaning
Sasa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, sio anayekaa juu yenu,
the Holy Spirit that you've received is the oil, the anointing, who is living in us.
anayekaa ndani yetu huyo anatuimarisha.
Huyo, that one gives and strengthens us
Sawa, eh? Nyakati mbaya na nyakati nzuri,
in good times and in hard times.
anaongea, anatufundisha, anatuelekeza, he console.
He speaks, He teaches, He guides us, Anatufariji.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Especially during the hard time.
Hususan katika nyakati ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu nyingine Yesu anasema ukiitwa kwenye baraza usijitetee, maana Roho atakwambia la kusema.
In other place Jesus said,
That is the Spirit of God Jesus was talking about. Ni Roho alikuwa anaongea ambaye yuko ndani yetu. Aliyeko juu yetu sio saa zote anafanya kazi, anafanya kazi tu kwenye services, anahudumia, anafanya vitu vingine, alafu anaondoka. Na huyo sio permanent. It's not permanent. The permanent one ni huyo aliyoko ndani. Hallelujah. Na huyo aliyoko ndani anakuwa na wewe kwa ujuzi kama una knowledge.
Amen.
Hii ya service hapo mtu anaweza Mungu akamtumia, Mungu anaweza akatumia hata kitu kikomboa watu. Kwa sababu mmekusanyika, sema walipo wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko kati yao. Sasa pale atamtumia yote aliyekaa front ya amkomboe mtu afanye chochote, Mungu anaweza kumtumia. Anyone can be used by God in that way. Lakini where you understand that you have God, unatembea na Mungu, do you have him inside? Tutakuangalia nyakati za shida, unapokutana na magumu, how sober you are. Hallelujah. Ndio tutaelewa ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu sasa.
Amen.
Kwa sababu yule aliyeko ndani yako anakuimarisha, anakuelekeza, anakucomfort katika nyakati ngumu. Hallelujah.
Amen.
Anointing imesha yuko huko ndani. Kwa hiyo huyu anaongea, anakuambia hapa mwanangu, pita hapa, pita hapa. Hata kama uko kwenye kusanyiko, uko mwenyewe, atakuelekeza njia. But because of the comfort of Holy Spirit inside, ile anointing iliyoko ndani yetu inakupa nguvu kwamba nitashinda hii vita. Hallelujah. Ndio maana nimesema one of the work of Holy Spirit is to bring presence of God.
Amen.
That presence of God ndio hiyo roho anayekaa na wewe ndani, inakaa kule ndani, unaanza kuelekezwa. Nyakati ziwe ngumu, ziwe nzuri, unaelewa. Yaani utingishiki tingishiki kirahisi. Ndio anointing tunatakiwa tuombe, sio ile ya kuja huko kwa ajili ya huduma, kuhudumia mtu. Hiyo ndio unatakiwa uwe nayo. Na ukiwa na ile ndio inaonyesha intimate relationship sasa.
Unatakiwa maintain ile intimacy relationship kwa sababu yuko ndani yako, anahitaji kusikia unaongea, anahitaji kuomba, anahitaji kusoma neno, meditate neno ili aendelee kuwa na nguvu. So akishakaa ndani pale, my dear friend, unakuwa na nguvu. Chochote unacho kwanza, hakuna kitu unachokusheki. Mara nyingi ukiona mtu anahangaika kipindi anakutana na trouble au anakutana na matatizo, kuna hajampokea Roho Mtakatifu, hajui Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake kunavyotakiwa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mambo mengine yanaweza katokea kwenye maisha yako wala utishi,
Certain things can arise in your life and you're not troubled.
wala yakusumbui.
They don't bother you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna yuko ndani yangu, yupo mtu ndani yangu anayeni comfort.
Because you know inside you there's somebody who comforts you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko rafiki anayeniongoza.
Amen. There is a friend who's guiding me.
Kuna mtu anaongea na mimi.
There's somebody speaking to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tofauti ya roho aliyoko ndani na aliyoko juu yako.
Is the difference between the spirit upon us and the spirit in us.
Huyu ni wa kwako personally.
This is yours personally.
Kwa sababu kila mmoja anategemea kila mmoja amekunywa nini, umemnywa namna gani, umemwamini namna gani. Na kadri unavyoamini na jinsi unavyotengeneza kiu ndivyo anavyokujaza zaidi.
And the way you believe in him, that is how he fills you the more.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye ndio anatuchukuaga anatupeleka kwenye nyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona sasa hivi umeimarika, unataka kupanda cheo, hatakuchukua yeye kama yeye, hatakupeleka kwenye kujaribu. Na jaribu analopeleka anajua kabisa halitakuzidi sawa sana kipimo alichojua kwamba sasa hivi umefikia kipimo hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alimchukua Yesu akampeleka, alikuwa anajua Yesu anaenda kukutana na kitu hiki, lakini anajua pia kama asipokuwepo ni rahisi mtu kuangusha hicho kitu. Kwa hiyo anakuwa karibu kuangalia your desire. Unaamini kwamba unapigana, unaweka hatua kwamba unapigana, unakubali kwamba nitashinda. Na ndio maana anaweza kukuangalia akupeleka kwenye vita kabisa. Akawa kuangalia una nia gani ndani yako ipo. Sasa ile nia iliyopo ndani kwamba nitashinda na muamini Mungu atanishindia. Anakuja mapema sasa anaanza kucomfort na anakupa njia za kupita. Hiyo ndio amekupeleka kwenye jaribu. Lakini anataka umtegemee yeye kwamba hapa nataka nikupime kwamba hapa unaweza ukapita. Hapa naweza nikapita kwa sababu yuko yeye. Na wakati ukiwa ndani ya jaribu hayupo, amekaa pembeni. Anamwachia mjaribu, anakuja. Mjaribu anaposhindana, wao wanasema ngoja nimuite anayenitegemeza wa kunisaidia. Alafu akigundua namna hiyo kwamba this man belong to me and believe in me, anakuja kucomfort mara moja. Ile tu kuamini kwamba yupo na kujua kwamba yupo na kukubali kuingia kwenye ile jaribu kwamba Mungu atakuja kunisaidia, baadaye anamwambia devil ameshashinda. Sasa kinachopima pale ni imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi ukisoma mstari vizuri una vitu vizuri sana. Anaelekeza, anafundisha, anafariji. Ni jicho la Mungu linamlinda mtu, linamfuata kila mahali anapoenda, linakuelekeza hapo. That presence bring comfort, console us.